Jamani, mmeona makubwa.
Jamani, makubwa hayo.
Tumeyaona shoga yangu ya Mpemba kuingiza lidada.
Na bado watachukua.
Mpemba kavusha mto. Mto wa Pemba. Atalipeleka wapi? Sisi tunasubiria tu hapa sasa hivi.
Oya. Oye. Njoo huku basi na wewe. Sasa washaingia ndani, unasimama hapo peke yako kama mzimu. Bwana wenzio tayari washaingia ndani, watu wewe unasimama pale peke yako.
Kaa hapo. Shikamoo. Shikamoo wapi na wewe? Tulia hapo bwana.
Bwana shikamoo, siitikie mzee mzima.
Vipi?
Hii baba, eh? Mapenzi na umri utakuja kufia kwenye vinena. Kwani kwa chego magoma gani wewe? Hii
Tandamu.
Tandamu vipi?
Mimi ndo mwenyewe.
Mtoto mwenyewe kama kijola, ukiangalia nyuma nafsi sana kwambia bonyeza ushinde. Vitu vingine sio mpaka uambiwe, unajiongeza tu mwenyewe. Mambo.
Poa.
Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Zuu.
Zuu. Kuna jina zuri kama wewe mwenyewe Zuu. Ndio Zuu. Na uzuri ndio mle mle. Kwani yule Belinda wewe nani yako?
Yule ndugu yangu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja, mimi naitwa Kijiko Mtembezi, matelefoni kwa fashion, asali ya warembo. Watoto wa kike wanapenda kuniita asali yao. Sasa sijui naweza nikawa na wewe.
Wewe baba vipi kwani?
Sasa vipi vipi?
Hivi unavyojitazama wewe na mimi sawa?
Kweli kilomita imetembea, lakini ukiangalia mazingira yalokuwepo, mapenzi hayana umri.
Sasa ndio nakwambia hivi, sijayajua hayo. Namsubiri ndugu yangu niondoke, sijajua hayo mambo. Tafadhali jiheshimu.
Sawa, najiheshimu. Sema mwanamke una pozi kama umepoteza nauli. Mzee Chaku, vipi? Mazingira fresh? Mwendo wa kula kozi tu. Wataelewa.
Watu wengine hawajielewi jamani. Fanyaga nawe tuondoke.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya. Kijiko cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai. Soda tana jizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai. Jamani chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazi, kuna muda anavaa jinsi jeje, we na buti chini. Oya cheusi na yanaboa, vituko Mbeya kawaida yake, acherewe atakukuboa, hizo rafuzi mineno yake.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo.
Jamani, Mpemba sio kumekucha. Jana kamia juzi tu anatuletea kila siku anatuletea ngondo humu ndani.
Wapemba ndio walivyo shoga yangu kwa malaya. Toa ingiza, toa ingiza, hiyo ndio
Habari.
Sasa vipi mama? Mbona unacheka kicheko cha kiumbea umbea?
Nimekumbuka wewe ndo kakake Mpemba.
Ah, mimi baba.
Jamani, yani nimechoka kabisa. Wewe ndo babake.
Ndio.
Jamani, vya kulisi vinazidi. Wapemba ndo hivyo nini? Mbona mwanangu kuvusha kila siku?
Hata wewe unamsaidia kulipa kodi hapa.
Hata kama simsaidii kulipa kodi, hapa amezidi baba. Huyu mtaa atatuharibia watoto.
Ah, amekuwa fanya kama sio nyumba
Mtu achoke.
Jishikilieni kina mama, kila mtu na maisha yake.
Jishikilieni, mwacheni.
Bwana, punguza umalaya bwana, ndio nini bwana?
Wote wale, wote wale wale.
Tuna wanaume bwana.
Ah, hapana, ila Mpemba jamani kabisa. Shoga yangu, hata mimi mwenyewe alinitongoza Mpemba basi.
Unaona bando dugu na peluzi tu hapa.
Sio shida zangu.
Mshaunganishwa tena. Kwanza shoga yangu nimekumbuka. Maana kitu nimekaa nacho siku nzima lakini naona kama vile moyo unataka kuchomoka, yani sielewi kabisa. Hivi yule mwanaume tulienda kule kwake jana Mpemba yule jina lake anaitwa Mpemba. Wewe unajua nani vipi?
Hilo swali la kuniuliza kweli? Tumekutana kama wanavyokutana wapenzi wengine.
Tukaonana, tukapendana, tukatongozana mpaka leo hii bado tuna penzi letu shata shata.
Basi tufanye nikuuliza swali gumu kidogo hilo gumu. Yule kaka namfahamu, tena namfahamu makoko na matando. Yule kaka ni mchafuzi kwisha habari. Yule mwanaume ni mshenzi, ni mchafu. Ameshalala polisi zaidi ya mara tatu kwa sababu ya wanawake, kugombanisha wanawake, kuharibu familia za watu. Wewe unataka nini kwa yule kaka? Unataka maradhi?
Najua uchafu wake na ninajua madhaifu yake na ninajua kila kitu anachoniambia hapa, ila mimi ninachojua nampenda. Alafu Mpemba sio malaya, ni vile tu bado hajapata yule mwanamke anaendana naye, na nadhani kashanipata mimi. Kwa hiyo na imani nitamtuliza na atatulia na atabaki na mimi. Na nikwambie tu, mimi Mpemba nampenda. Narudia tena kwa herufi kubwa, Mpemba nampenda. Nishapenda leo sasa.
Aisee, ndugu yangu kule umeshikwa pabaya. Tena umeshikwa pabaya hasa, umekamatika. Hongera watu na mapenzi yenu mjini. Lakini acha inyeshe tuone panapovuja. Nipo nimekaa pale.
Kwanza mwanamke wake mimi najua, na tushagombana mara kadhaa, nimeshaonana naye na sijali lolote. Zuu, nimependa. Narudia tena, nimependa. Sijali lolote. Niko na kitu fulani nikuulize. Zuu ndugu yangu, unajua toka umerudi sikuelewi. Sisikie keka za shemeji, sione simu, sione nini, sione pilika pilika kama za mwanzo vipi? Au ndo mmeachana?
Mambo hayo mimi nimekuachia wewe sasa hivi. Mwenzako mimi nishaishinda. Mikono nimenyanyua. Kwa hiyo wewe nakushangaa unavyonengeneka, ndio maana nakuwa nakufuatilia sio kwa ubaya, lakini mimi yashanikuta shoga yangu. Yule bwana hata hamna kitu. Kashafanya matukio mengi tu, nimevumilia kwa sababu nampenda, lakini mwisho wa siku nimeona isiwe shida. Yaani ning'ang'anie mwisho wa siku nife kisa nini mapenzi? Hajanizaa mimi. Yule bwana alikuwa na mwanamke wake huyo. Huyo mwanamke wake ulisema Mpemba, unamjua mwanamke wake wa mwanzo yule. Babu yule alikuwa anamtaka. Lakini nikasema sio shida, huyu mwanaume labda kapitiwa, nimemsamehe. Mauzauza hayaishi. Kaka yule alikujaga hapa safari fulani ile, unakumbuka alipokuja? Akawa anamforce yule bwana, kama una pesa ya kumuoa dada yangu basi hata msaafu, hata kujiongeza bure. Sasa ni wa nini? Mwanaume kanika, yani amepewa bure mimi kabisa bure na kakaangu, lakini ndio kwanza aka nimemwani ni nani tu kama unakuangalia unavyohangaika mwenzangu, aka mimi nimepumzika, yani kifupi sitaki shida. Kwenye mapenzi yenu endeleeni kubebika mwaya.
Ila mimi mwenzangu sijashindwa wala siwezi kuyaacha mapenzi wala siyachukii. Mimi mwenzangu bado napenda mwanaume wangu. Na hivi kanipigia simu kaniambia ana hela ya matumizi, kwanza baadaye nimpelekee.
Kwani mwenzangu unawezaje? Mpaka hela unampa yule bwana?
Mimi nimependa na naitaka ndoa. Mwanaume wangu hela hana, anaokota taka. Kwani kumsaidia kuna shida? Mimi ninayo, ndio maana nampa.
Hivi wewe ndio uletewe hapa, wewe ndio unapeleka.
Naitaka ndoa.
Unajua kupenda ndugu yangu. Yaani mimi kabisa hivi nampigia simu mwanaume nikutumia shilingi ngapi nina kichaa.
Lakini sio mbaya, toka tu tunasaidiana bwana. Kwani lazima kila siku anipe mimi? Mimi siku moja moja acha nimpe. Kwanza usinichoshe. Hebu kaangalia mayai ile kitu. Ndio niendelee na shughuli zangu.
Hongera bwana wewe. Wewe kiboko.
Aya, nishana na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yendo kashapenda mwacha take asitake.
Kuso cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai. Soda tanajizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai. Jamani chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinsi jeje we na buti chini. Oya cheusi na yanaboa, vitukombea kawaida yake, acherewe atakukuboa, hizo rafuzi mineno yake.
Mpemba wa bara huyo
Karibu mama Mpemba.
Asante.
na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo.
Yaani kwa kupika mayai tu. Uko vizuri. Yaani mayai matamu.
Haya mayai na ndizi gani? Ukanga tu pia tena inaenda kutembea wewe naenda ukinunua huko barabarani.
Naona kama nipelekee maana ni hata mzee chakula inakaa.
Na moyo sasa uko nini hapa?
Mahaba tu. Hamna kingine.
Hongera.
Mimi ngoja ni haraka haraka niende zangu. Maana ni hapa huwa time imefika. Baadaye. Hautaki kunipeleka?
Si utoto jamani, kila siku unakwenda kwa bwanako mimi niko nyuma kweli. Kwa serious.
Mama.
Yaani nikae pale nikiona na mbu huko ndani na baraza.
Ngoja niwahi kulala.
Ila unapenda vibaya wewe. Bye. Mbona Mpemba?
Baadaye.
Ah, mimi ngoja nijilie zangu hapa. Mpemba Mpemba.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Kijiko cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai. Soda tanajizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai. Jamani chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinsi jeje we na buti chini.
Baba mwenye sifa usifiwa bwana. Mtoto lazima nimpe sifa zake. Mtoto fundi
Kijiko we shobo yule wanataka mimi, sema wewe ndo malakia.
sio shobo. Hapo unajua kuna vitu vingine. Mzee wangu, unaweza ukasema hakunaga staili mpya. Kuna staili leo kanipa mtoto, unaambiwa hiyo inaitwa popo kanyambingu.
Sema mwadisia nani? Yule anataka mimi unamwadisia nani?
Ah, sasa mtoto kwenye kulia basi mama we, mama we, mama we, nimemkoleza.
Kelele bwana wewe midevu kandula sukari. Yule alikuwa kwangu sema wewe ndo shobo.
Sasa ndo ukasirike, kimekulamba.
Una miuzi.
Mwepesi. Nimejipigia miuno yangu ya sogodo.
Hapo sikapendana miguu yenyewe mibaya kama tumbo za fulu miguu mibaya.
Miuno ya sogodo unaijua miuno ya sogodo? Tuondoke. Acha tutangulia.
Siku mniboa leo umeniboa.
Kwani kwanza nini bwana? Hujanizoea tu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Vipi ndugu yangu? Ah, mimi nipo kwenye kona hapo, kwa sababu kuna matembele, nipo kwenye kona ya nyumba hapa, utanikuta hapa hapa nakusubiri. Muda si mrefu, kama dakika 5 zilipita, wewe njoo utanikuta hapa, uniletee mazagazaga hapa. Haya sawa.
Dada wewe jamani. Mbona jambo limepotea jambo kweli jamani? Sasa hivi ndo unarudi.
Mbona unaona ndizi za uchovu?
Ndio nilikuwa naelekea huko, umeniwahi tu. Haya za uchovu.
Kanichapa. Kanichakaza. Yaani hapa nipo hoi. Nataka nikalale kwanza nipumzike.
Oh.
Maana sio kwa raha zile, sio kwa mahaba yale. Mungu wangu. Sijui nitake nini tena, Mpemba. Wewe.
Aisee. Mpemba ana balaa jamani. Sasa Umewezaje kukaa pale ndani wakati watu wenyewe unajua wanakaa kundi chumba kimoja pale?
Nimewatoa nje na nimemfaidi Mpemba vilivyo.
Hapo ulipo upo hoi, naona yani umechoka, afu uko mwepesi tofauti na ulivyoondoka. Mama, tena maji kwenye friji.
Nina kiu, sio kwa mahaba yale.
Madam Pepe. Haya, kanywa maji baba yapo kwenye friji anakusubiri wewe tu. Kwenye friji anakusubiri wewe. Wewe mabalaa wewe jamani, nampenda. Asante.
Afadhali nimekuona mzee.
Mimi hapa nimekuja muda mrefu naangalia tunakuja kijana atatokea wapi? Na kupiga simu na mwenzangu upokee tu.
Basi tusichelewe. Mzigo wenyewe ndio huyo hapa. Kila ndani yake kuna kila kitu.
Adile, oya oya ipo.
Kila kitu kabisa mzee. Zile nguo zenu zote ziko humo. Vya kutangazia vitu ziko ndani.
Basi usijali. Ngoja kwanza unajua tena mjini hapa.
Na vitu ya soda.
Hiyo ya soda.
Shukuru sana mzee wangu. Kuwa na siku njema.
Nawe pia.
Haya.
Wasalimie nyumbani.
Sawa mzee.
Haya.
Maanisha mke wangu leo tumekaa jikoni ya Mungu.
Alafu mlango ulikuwa mtoto wala wenzangu. Mimi sijapika kupika Nisha.
Unasema wewe?
Aje.
Hai. Hongera binti yangu. Unajua kupika. Wewe. Wewe. Wewe umekaa hivyo mama, uli. Wewe umenyongea nyongea nani? Una tatizo?
Sawa.
Jamani. Mimi bwana na mambo yangu kidogo na waya.
Mara tu mwangu umeshiba.
Nashukuru.
Mbona unalala?
Mama, siumwi.
Unajua hivyo, unajua sisi wewe mtoto. Alafu wewe hujatuzaa sisi. Sisi tumekuzaa wewe. Unajua sisi tunakujua wewe vizuri. Kuanzia udogoni kwako mpaka sasa hivi umri uliofikia. Nisha. Mimi nani kwako?
Mama, mimi sina tatizo lolote lile.
Ndio.
Ni vile tu kule tulipokuwa tunakaa mwanzo. Kuna vitu vyangu nimesahau. Mimi nilikuwa nataka niende nikavifuate.
Haya, ngoja nipigie simu babako. Mume wangu.
Naam.
Hapa Nisha nimeongea naye anasema hivi. Yeye haumwi popote ila kuna vitu vyake amevisahau kule tulipohama, alikuwa anaomba ruksa aende.
Hakuna ruhusa ya namna hiyo. Na umwambie asinyanyue hata jino lake, sio mguu. Nikirudi nimkute hapo hapo.
Sawa. Babako anasemaje? Sio mguu, usitoe hata jiwe. Akirudi akukute hapa hapa. Yaani kama una safari zako msubiri yeye ndio muaje, sio mimi.
Kwani mimi mtoto mdogo? Tuseme nikitoka nitapotea au nitapatwa na baa lolote?
Sitaki, msubiri babako. Mimi na wewe tushaagana. Umri uliofikia ruksa zako muombe babako mwanangu. Usiniponze. Umri huu mimi majumbani kwa watu nikaitwa uchawi. Babako namjua hasira zake, kanipunyua mara tatu kutaka kuniacha.
Yaani mama mnavyonifanya, ni kama vile yani mimi mtoto mdogo sijui yani kilichozaliwa leo. Mbona hivyo mimi nishakwambia tunatoka tu mara moja naenda tulipokuwa tunakaa mwanzo, eh?
Vipi?
Mzee mbona arudi?
Hawaja huyo wewe mkubwa na wawaja. Wala usiwa na wasiwasi.
Asije akawa kaibiwa.
Waja.
Haki ya Mungu.
Waja huyo. Twetu anasubiria kidogo tu hatakuja.
Bwana wewe.
Hatari! Hatari! Haya.
Hiyo. Hiyo.
Wewe
Kila kitu kipo.
Fungua.
Wewe. Ushatoa vitu.
Angalia.
Weze chaku chaku wewe.
Hivyo. Bwana vipo. Mimi niliwaambia hili koti la babu ni macho ulisi, haliwezi kuibiwa.
Weze chaku chaku wewe.
Unachukulia nini? Unachukuliaje nini wewe?
Mzee Kibo mpaka kitendea kazi chetu.
Hiki ndio cha muhimu. Bwana kijaribie kizima.
Afa jamani nimempoza.
Enjoy music everywhere anytime.
Zima, zima. Nasikia enjoy, enjoy, enjoy 5,000.
Umepata shida?
Nimempa 5,000.
5,000. Weze chaku chaku. Hapa sasa kama kawaida kazi.
Kazi imekwisha.
Hapa tunachapa kazi mpaka watu fahamu huku. Mpaka msuli mweupe mzee.
Hebu.
Wewe
Kila kitu vitu vya kijiko vipo, hebu angalia.
Mpaka vya kijiko.
Vipo.
Vyote vipo.
Yeah, hapo sawa.
Wewe.
Hapo sawa sawa sawa.
Mpaka wale kijana wewe vipo. Vipo.
Wewe kwani ni chinge kabisa hii. Wewe mimi siwezi kuibua vitu ovyo ovyo wewe. Mimi najulikana mtaa mzima wananijua.
Wewe kwani mkuu wa chitutwa.
Wewe uje kuibua mimi kizembezembe. Sasa sikiliza sasa. Naomba mnisikize kwa makini. Vitendea kazi tumepata.
Sawa.
Sasa hapa ni mwendo wa kuingia mtaani. Tukaendeleza kazi.
Twakimbiza kazi mpaka wanatuelewa.
Ya sawa. Yeah.
Watu fahamu mtaa mzima huyu.
Usimuelewa.
Kuelewa.
Basi chakua. Chaku chakue.
Ndio kata chako master.
Chakue.
Chako chako master. Nakuona master.
Master chaku chaku.
Chako chako master. Ah we.
Master chakue.
Kweli huyu muhenga huyu.
We hanga we.